Fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadith. Jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faqal, alikuja mtu mmoja mpaka kwa mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, akasema jitu ubayi'uka ala alhijra, nimekuja ya Rasulallah nikuunge mkono, nimekuja ya Rasulallah niwe pamoja na wewe ili tuweze kuhama kutoka Makka kwenda mji wa Madina. Huyu ni mtoto amewaacha wazazi wake wawili, anakuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anamwambia nimekuja kukuunga mkono kuwa pamoja na wewe ya Rasulallah, kuitoka Maka kuenda Madina pamoja na wewe. Wataraktu abawaya yabkiani, lakini nimewaacha wazazi wangu wawili wakiwa wanalia kwenye nyumba. Maana yake hawapo radhi mimi mtoto wao kuhama na kugura pamoja na wewe ya Rasulallah. Faqala, Mtume akasema, irji ilaihima, rudi kwa wazazi wako wawili, faadhikuhuma, ukawafurahishe wazazi wako wawili, kama abakaitahuma, kama ulivyowaliza wazazi wako wawili. Allahu akbar. Kwa maana hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anamkataza kijana huyu kuhama pamoja na yeye maadamu wazazi wake hawapo radhi, wana huzuni katika jambo hili. Rudi kwa wazazi wako ukawafurahishe, maana yake ukakae pamoja na wao, usiwaache wakalia wazazi wako wawili. Leo ni wangapi tumewahama wazazi wetu, na hasa wanapokuwa katika hali ya uzee. Leo tunawakimbia wazazi wetu, hawana huduma kwetu. Mzazi anapiga simu kwa mtoto wake, ya Ali, ya fulan, nahitaji pesa fulani, ndani ya nyumba leo hatuna kitu mwanangu, usipotusaidia mimi na wadogo zako tutalala njaa mwanangu. Unamwambia baba, mimi leo sina kitu, na ili hali ndani ya mfuko wako una fedha. Ni wangapi leo tumewakimbia wazazi wawili? Wapenzi katika imani, hii ni hadithi sahihi, kaipokea Abu Daud, utaipata kwa nambari 2528. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 2481. Waqala Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu, amesema Abdullah mtoto wa Umar, radhi za Mwenyezi Mungu zimuendee sahaba huyu, bukaul walidaini minal uquqi, kilio cha wazazi wawili ni katika kugombana na kuteta na kuzozana na wazazi wawili. Leo ni watoto wangapi ambao wanawaliza watoto wao? Ni watoto wangapi wanawaliza wazazi wao? Watoto wangapi wanawaliza mama zao leo? Mama inafikia mahala anampa maelekezo mwanawe akimwambia, ya waladi, ya binti, mimi nimekubeba kwenye tumbo langu miezi 9, nimekuzaa kwa shida na dhiki, sikuweza kukubana, hukutokwa na uhai, leo uko salama kwenye dunia, mbona unanifanyia hivi mwanangu? Mtoto anamwambia mama, hata kama ni kubeba mimba, mbuzi pia anabeba mimba. Kisha unakuja msikitini, Allahu akbar, unaitafuta pepo ya Allah, wallahi hutoiona hata harufu yake. Nenda kwenye kitabu Albirru wasilatu libni Aljauzi, ukurasa nambari 59 utayapata hayo maneno.